Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa, nataka tufahamu, umzungumzie Ruge, unamfahamu vipi Ruge?
Naam. Kwanza niungane na Watanzania kupeana pole kwa sababu huu msiba kwa namna ambavyo Mheshimiwa Ruge marehemu wetu alivyokuwa ni msiba wa kitaifa. Na nimemfahamu marehemu Ruge miaka ya 2000, mimi nikiwa mwanasheria mkuu wa Vodacom, na yeye akiwa anaendelea na kazi katika hii taasisi ya Clouds Media Group. Na wakati huo ofisi ilikuwa bado ziko NIC, Clouds ilikuwa bado iko mjini pale NIC, na sisi tulikuwa pale wanasema PPF Tower. Sasa miaka 2000 Vodacom ilivyoingia na mimi nilivyojiunga na Vodacom ni kama mwanasheria mkuu wa kampuni, kulikuwa na masuala mengi ya mikataba, lakini moja eneo ambalo tulikuwa tunafanyia sana kazi ni namna ambavyo tulikuwa tunashirikiana na taasisi sasa zinazoshughulikia mambo ya marketing. Sasa kulikuwa na promotion nyingi, makampuni yanakuja. Sasa mojawapo ya wateja wetu Vodacom ilikuwa ni Clouds. Wanakuja wanataka kufanya mikataba fulani na Vodacom inadhamini mambo mbalimbali. Kwa hivyo tukapata nafasi ya kufahamiana naye, na katika kumfahamu tukajenga urafiki. Ninazungumzia uzalendo kwa sababu ni mtu anayependa nchi yake, na unapozungumzia kuipenda nchi unazungumzia kwa upana wake. Yako mambo mengi namna ambavyo mtu unaweza kumtafsiri kama anapenda nchi yake. Lakini kikubwa, marehemu Ruge alikuwa anachukia sana umaskini, kama ambavyo mwanadamu yote anauchukia umaskini, kwa sababu umaskini sio sifa katika viwango vyovyote, kiwango chochote kile. Na katika kuchukia umaskini, marehemu Ruge alikuwa anapenda sana watu wasikate tamaa kutokana na changamoto tunazopambana nazo za kila siku, na hasa katika nchi zetu hizi za dunia tatu, nchi ambazo zinaendelea, kuna changamoto nyingi sana za kawaida kabisa katika maisha yetu ambazo katika ile kawaida unaweza kujikuta mtu amekata tamaa ya maisha. Sasa marehemu Ruge hakukubaliana na hiyo hali, na ndio maana hata hii programu yake aliyokuja kuibua ya fursa ilitokana na hasira alizokuwa nazo kuhusu umaskini. Alikuwa haamini kabisa kwamba mtu yeyote katika mazingira yeyote anaweza kukosa fursa ya kufanya ikampunguzia madhira ya upungufu wa kipato alichonacho, na hivyo kuchangia maendeleo yake binafsi, lakini kuchangia pia maendeleo ya taifa. Kwa hivyo ndio maana hata katika tasnia ambayo amekuwa akishiriki kwa kiwango kikubwa sana, na hasa sanaa na sanaa yenyewe kwa hadhi na makundi tofauti tofauti, tunapiga hatua ya maendeleo na kila mtu apambane na hali yake kuhakikisha kutokana na fursa zilizopo, lakini lengo ni moja tu kwamba sisi kama Tanzania, sisi kama jamii tuonekane kwamba kuna maendeleo tunapiga siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka na vipindi kwa vipindi. Kwa hivi ambavyo naweza kuzungumza kwa muda kwa kipindi hichi namna ambavyo nilikuwa namfahamu marehemu wetu Ruge. Lakini kwa eneo ambalo alifanyia kazi sana, ambako na mimi ni mpenzi wa muziki. Na marehemu Ruge kama unafahamu, leo ukizungumzia maendeleo ya tasnia na hasa tasnia ya muziki Tanzania, na tuchukue muziki wa Bongo Flava. Najua ushiriki wake ulikuwa hauna ukomo, lakini zungumzia muziki wa Bongo Flava. Muziki wa Bongo Flava, mapinduzi halisi yamekuja, na simzungumzii marehemu Ruge peke yake, wamekuwa watu wengi, lakini nazungumzia kazi na matendo aliyofanya marehemu Ruge, ukiwacha pembeni wengine ambao na wenyewe wameshiriki vizuri tu. Mapinduzi halisi ya muziki wetu wa Tanzania hasa Bongo Flava yamechangiwa kwa kiasi kubwa sana na Ruge. Na ndio maana tunasema binadamu siku zote kifo ni sehemu ya maisha yetu, kwa sababu kifo kimeandikwa, ni sehemu ya maisha. Hakuna mwanadamu atakayekwepa kifo, isipokuwa mwanadamu nakumbuka kwa matendo yako. Mojawapo ya matendo ambayo tunamkumbuka sana Ruge ni namna ambavyo alishiriki katika kuendeleza muziki wetu wa Bongo Flava, na kwa kufanya vile amefungua fursa, amejenga mazingira ya kuzalisha ajira nyingi sana katika sekta ya muziki.
Bado tunawasisitiza watu kutonyanyuka kwenye nafasi zenu mpaka pale ambapo kamati itatufikia na kukupa maelekezo ya kwenda kupata chakula.
Na leo tunazungumza muziki wa Tanzania leo ni muziki bora kabisa katika muziki wa nchi za Afrika ukishindanishwa na muziki wa Nigeria.
Tunawaomba sana sana sana, mkizingatie hili. Tunawaomba mketi kwenye viti vyenu, kamati itafika kuwanyanyua kwenda kupata chakula.
Na huko zamani tulikuwa tunajua muziki kama wa Nigeria, Afrika Kusini ilikuwa muziki iko juu sana. Na hata Kenya kuna kipindi walikuwa wanatukimbiza sana.
Tafadhali sana, asante.
Na hata miaka ya karibuni hapa kina Chameleone kutoka Uganda. Lakini leo muziki wa Tanzania ndio unaotawala nchi, unaotawala katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Lakini zaidi ya hapo ni muziki ambao unasikika hata nje ya mipaka ya bara la Afrika. Kwa mfano, siku za nyuma haikuwa rahisi sana kuona collab inafanywa na mwanamuziki wa Tanzania akifanya na mwanamuziki wa nje ya Tanzania Lakini leo sio tu kwamba wanamuziki wetu wa Tanzania hapa na hasa Bongo Flava, sio tu kwamba wanafanya collab na wanamuziki wa kimataifa, wanafuatwa kufanya hizo collab. Tunaona wanamuziki wengi wafanya collab na wa Nigeria, wamefanya na South Africa, wamefanya na watu wa Marekani. Unaweza kuona muziki wetu ulivyokuwa. Sasa kwa kufanya vile amejenga fursa za ajira na mnyororo wake ni mrefu sana, watu wengi, multiply effect yake ya katika mazingira hayo ni kubwa sana. Kwa hivyo kimsingi kwa kweli marehemu Ruge tuendelea kumkumbuka kwa mema aliyofanya, na kama mwanadamu hawezi kukosa mapungufu, lakini siku zote wanadamu tunazungumzia yaliyo mema, na mimi naendelea kuwaasa Watanzania wenzangu kama ambavyo wengi wamezungumza, tuendelee kumwenzi marehemu Ruge kwa kazi kubwa aliyoifanya, matendo mazuri alikuwa anafanya na yale aliyoyasimamia, hata yale mengine ambayo hajaisha, sisi tuyaendeleze kwa sababu ndio msingi wa maendeleo ya tasnia na maeneo aliyokuwa anafanyia kazi.
Sawa. Toka marehemu Ruge ameanza kuugua, labda pengine ulishawahi kuwasiliana